Majina yangu ninaitwa Kelvin Justin Kimambo. Kelvin Justin Kimambo. Nimeokoka na mpenda Yesu na mbinguni nitakuwa VIP. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Usipojihakikishia sasa hivi, hata baadaye inawezekana ukakosa nafasi, lakini jipe uhakika sasa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa wewe ambao unaandika, waandikie hivi: utanilaanije ingali Bwana amenibariki? Namwekea na swali kabisa. Utanilaanije ingali Bwana amenibariki? Utanilaanije ingali Bwana amenibariki? Ikiwa Bwana ametubariki, hakuna sababu ya mtu mwingine kutulaani. Ikiwa Bwana amebariki kazi yako, hakuna mwingine wa kuilaani. Ikiwa Bwana amebariki ndoa yako, hakuna mwingine wa kuilaani. Ikiwa Bwana amebariki biashara yako, hakuna mwingine ambaye anaweza akajichomoza akailaani. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana ametubariki. Acha nikwambie mpendwa, mchana wa leo ni mchana wa kubarikiwa. Mchana wa leo ni mchana wa kuinuliwa. Mchana wa leo ni mchana wa kitofauti, ambapo wale wote ambao walitegemea kama walitulaani, Bwana anabadilisha zile laana zao zinakuwa baraka kwa ajili ya maisha yetu. Bwana amefanya jambo jipya kwamba zile laana walizosema yeye amezibadilisha, yeye amezitengua. Walikwambia kwamba wewe ni tasa, Bwana anakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, anaona uzao kwenye tumbo lako. Walikwambia wewe ni maskini, Bwana kutazama hilo, yeye amebariki utumishi mkuu ndani yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Balaki akamwita mganga mmoja wa kienyeji anaitwa Balaamu. Akamwambia Balaamu, unaona hili taifa? Hey, unaona hao watu? Ndio, natamani uwalaani. Ninatamani ukafanye dua mbaya kwa ajili yao. Ninatamani ukazungumze maneno machafu kwa ajili yao. Ninatamani ukafanye jambo ambalo litaweka kipingamizi kwa ajili yao. Na Balaamu, kwa sababu kawaida ya waganga kienyeji siku zote wamejawa tamaa, akamwambia sawa, nijengee madhabahu, lakini katika hiyo madhabahu niletee ng'ombe. Hakutaka mchicha, alitaka nini? Ng'ombe. Lakini pamoja na kuchinja, pamoja na yote, Bwana akasema hivi, akamtumia huyo huyo mganga kienyeji, akamwambia yule Balaki, haya, hawa ni watu waliobarikiwa na Bwana, hawa ni watu wa Mungu, hawawezi wakalaanika, hawawezi wakashtumika. Acha nikwambie, wewe ni mtu wa Bwana, wewe ni mtu wa Bwana, hauwezi ukalaanika tena, hauwezi ukazuilika tena katika jina la Yesu. Haijalishi ni mipaka namna gani iliyokuwa inakuzuia, lakini Bwana anaenda kufanya jambo jipya mchana wa leo katika jina la Yesu.